Naam, ni Jumapili nyingine tulivu tena. Karibu sana mtazamaji wa FGTV ndani ya Social Sites, mahali pekee ambapo tunatazama yale yote yanayojiri katika mitandao ya kijamii ya Fountain Gate Academy. Mimi ni Kipo Benedicto, karibu tuweze kuyajua yale yote ambayo yameshika kasi katika mitandao mbalimbali ya Fountain Gate Academy. Yes, naam, bila kupoteza wakati basi tuanze kutazama yale yote ambayo yamejiri katika mitandao ya kijamii kupitia social site ya FGTV kama ambavyo ilivyokuwa katika juma lililopita. Basi tunaendelea pale ambapo tumeishia kuangalia nini ambacho kimejiri katika mitandao ya kijamii hasa hasa katika juma hili. Tukianza kutazama katika ukurasa wa Instagram wa FGTV, hapo miongoni mwa machapisho ambayo amefanya vizuri basi ni chapisho ambalo lilihusisha timu ya taifa ya nchi ya Afrika Kusini ya Bafana Bafana, ambapo rais wa shirikisho la soka nchini humo alitangaza kwamba hawatoshiriki tena michuano ya CHAN kwani walifanyiwa udhalimu katika mchezo wa makundi hatua makundi wa mwisho dhidi ya Uganda, ambapo walitoka sare ya bao 3-3. Katika mchezo huo tunakumbuka Uganda walipata penati mbili katika mchezo huo, na miongoni mwa sababu ambazo zinatajwa, rais huyo alidai ya kwamba kuna uonevu ambao ulifanyika wa wazi na walibebwa Uganda walibebwa katika matokeo ya mchezo huo. Basi baada ya chapisho hilo kuchapishwa, yapo maoni pia, wapo watu ambao walivutiwa. Bila shaka ukilitazama hapo unagundua kuna watu zaidi ya 1600 wamependa chapisho hilo, lakini pia watu zaidi ya 30 wameweza kutoa maoni yao. Kwa hiyo bila shaka unaweza kugundua namna gani ambavyo watu walivutiwa katika chapisho hilo pia kutoka FGTV Instagram account. Sasa mimi nikupitishe katika maoni mawili matatu, bila shaka yale ambayo kidogo yalikuwa na tension kubwa kutoka kwa mashabiki. Yupo huyu anaitwa Titus Kimolo, yeye alisema kwamba mtenda akitendwa inauma. Wamesahau Mamelodi walivyoifanyia Yanga. Sasa najaribu kukumbusha namna ambavyo tukio lilitokea la Young Africans na Mamelodi Sundowns katika mchezo wa robo finali wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo tunakumbuka tukio la mpira ule wa Stephane Aziz Ki likataliwa. Kwa anasema malipo ni hapa hapa duniani. Lakini Paul Kikoto yeye anasema timu yenyewe waleta wachezaji wengine wastaafu, wengine wamemaliza mikataba na klabu zao, wengine hawana timu mpaka sasa na bado wanalalamika wameonewa. Ya, hii miongoni mwa concern pia ambao watu waliizungumza wakati michuano inaendelea, walisema Afrika Kusini hawajaja na kikosi kamili, na huyu anasema kama hamkuja na kikosi kamili kwa nini mlalamike? Lakini pia tunaye hapa Hunter Armstrong, yeye amesema kwamba ni kweli kabisa Uganda hawakustahili zile penati za mazabu. Penati gani rahisi vile? Ya, ukilisha wengi kuikosoa timu ya taifa ya Afrika Kusini, lakini yupo yule ambaye amesema Uganda waliweza kuonewa katika tukio hilo la penati. Bila shaka pia unayo nafasi ya kuweza kushiriki maoni yako katika chapisho hilo ambalo linapatikana katika ukurasa wa Instagram wa FJTV. Yes, tuhame hapo twende katika ukurasa mwingine wa mitandao ya kijamii ndani ya Fountain Gate Academy. Yes, safari yetu ya kuhama kuhamia katika ukurasa mwingine wa mitandao ya kijamii ndani ya Fountain Gate Academy inatupeleka mpaka pale Fountain Gate Academy Tabata jijini Dar es Salaam. Hapo tunafahamu ya kwamba juma hili wamekuwa na challenge ile ya kutafuta mwalimu bora, walimu wanne bora. Na bila shaka ni challenge ambayo imepokelewa vyema na wazazi, na bila shaka imeonekana imeonyesha wazazi wana upendo mkubwa sana na walimu wa shule yao. Ukitazama chapisho hilo utagundua kuna watu zaidi ya 63 wameshiriki maoni katika chapisho hilo, wote hawa wakitoa yale ya moyoni, wakitaja walimu wao bora hasa hasa katika shule hiyo. Na mimi nikaona iko haja pia kukupitisha katika maoni na ujionee pia ni watu aina gani na ni maoni ya aina gani ambayo yamechapishwa katika chapisho hilo kutoka Fountain Gate Academy pale Tabata jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa maoni tunaweza kushuhudia hapa, yapo maoni ambayo yametajwa, walimu wengi sana wameorodheshwa katika sehemu ya maoni. Bila shaka wewe ukitazama hiyo scroll ya maoni hapo unagundua walimu wengi sana sana wametajwa. Huyu anaitwa Aveta, yeye alisema kwamba amewataja walimu hapa, ametaja Teacher Aven jamani, amemtaja Baby Pico na Teacher Lilian Class 1. Wana vitu tofauti na wana wito. Ametaja wale walimu wa madarasa madogo madogo. Bila shaka hii inaonyesha walimu wa Fountain Gate wamekuwa bora katika kutunza, katika kulea watoto pia, hadi wazazi wanakuja wanatambua mchango wa walimu pia. Lakini huyu Kelly Grad yeye ameorodhesha walimu wengi sana hapa bila shaka.
Yeye ana upendo na walimu wengi sana katika shule ya Fountain Gate Academy Tabata. Amemtaja Teacher Hidaya, Mido Zebra, Teacher Rashidi Ligaya, Teacher Zabron, Kobla 2, Teacher Martha and Sarah, P Unit, Robin, lakini Teacher Wema, to be honest you have amazing teachers. Amemaliza hivyo Kelly akijaribu kupongeza namna ambavyo Fountain Gate Academy Tabata amekuwa na walimu bora sana sana sana. Lakini Mifa yeye amemtaja Teacher Christina Hart. Of course amemkumbuka mwalimu Christina hapa, lakini Hajat pia amesema Teacher Rashidi Ligaya grade 6 na Teacher Frank grade 4. Hao ni walimu ambao yeye amewataja kama walimu wake pendwa. Sasa nikumbushe tu, ni maoni machache ambayo mimi nimekutajia hapa. Kuna maoni zaidi ya 63 ambayo watu wameshiriki katika chapisho hilo wakieleza, wakiwataja walimu ambao wanawapenda. Hebu kimbia pale ukatazama nini ambacho wanakionyesha wazazi, wakionyesha upendo mkubwa kwa walimu wa shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Academy Tabata iliyoko pale jijini Dar es Salaam, maeneo ya Tabata Sigara. Tuhame katika shule hiyo, tuende katika ukurasa pia wa mtandao mwingine wa Fountain Gate Academy. Yes, sasa tutoke shule tuende katika michezo kidogo. Tunafahamu juma lililopita taasisi ya Fountain Gate Sports Academy ilitangaza kujia mashindano ya Tanzanite Pre-Season International Tournament. Walitangaza timu sita ambazo zitaweza kushiriki katika michuano hiyo. Bila shaka kama ulikuwa ni mfuatiliaji wa karibu utaweza kufahamu adhima ni nini, ni kukutanisha timu na kupata maandalizi yale kuelekea katika msimu unaokuja wa mashindano. Bila shaka pia ni kitu kikubwa na imeonyesha mfano pekee kwa Tanzania. Hakuna mashindano ya pre-season mengine yoyote isipokuwa haya ambayo yanaanzishwa na Fountain Gate Sports Academy, na bila shaka watu pia walishiriki maoni yao kuona nini ambacho kimetokea na wamevutiwa kiasi gani. Nikupitisha kwenye maoni baadhi. Huyu yuko J4 Classic, anaitwa J4 Classic. Yeye anasema safi sana, hii ni nzuri kwa pre-season. Aliyekuja na hili wazo hakika anajua. Bila shaka aliyekuja na wazo hili pia atakuwa amepata kusikia na kuyaona maoni haya, namna ambavyo alikuwa amepongezwa kuja na wazo la aina hii. Lakini yupo William Kaswanya, yeye amesema mbona Asante Kotoko haipo? Bila shaka alivyosikia ni Tanzanite Pre-Season International Tournament akahitaji Asante Kotoko, lakini ipo City Abuja FC ambayo kutoka pale Nigeria. Lakini pia kwa taarifa, timu zinazidi kuongezeka, huwezi ukashangaa ukawakuta hawa Asante Kotoko ndani pia. Mambo mazuri hayataki haraka. Endelea tu kufuatilia mitandao hii ya kijamii, utaweza kufahamu nini ambacho kitajiri katika ukurasa huo na taarifa zao kutoka ndani ya Fountain Gate Sports Academy. Yes, tunasalia hapo hapo katika michezo, bila shaka yako mengi pia kuifahamu hapo katika kurasa za mitandao ya kijamii ya Fountain Gate Academy. Sasa tukimbie katika ukurasa wa Instagram wa klabu ya Fountain Gate FC inayoshiriki ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Bwana, tunafahamu ya kwamba klabu hiyo imeweka kambi yake pale mkoani Morogoro ikijiandaa na msimu mpya wa msimu wa 2025 2026. Sasa katika ukurasa huo bila shaka hapa karibuni walicheza mchezo wa kirafiki wa kujiandaa kuelekea katika msimu mpya wa mashindano. Na bila shaka ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa ni indoor, haukuwa ni mchezo wazi, na walimu wengi huwa wanapenda kufanya hivyo katika michezo ya pre-season. Lakini kupitia mitandao waliwajulisha watu kuwa walicheza mchezo wa kirafiki. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vilivutia pia, hakukuwa na matokeo ya mchezo huo ambao ulikuwa umechezwa, na kama ambavyo nimekuambia ulikuwa ni mchezo wa ndani kupima tathmini ya maendeleo ya timu hizo mbili ambazo zilicheza katika mchezo huo. Bila shaka mashabiki pia waliona kama kuna namna ambavyo hali haiko sawa. Mimi nikasema siwezi kuacha hii nipite nayo tu, mimi ni mjumbe, mjumbe hawezi kuwao. Yes, mashabiki pia walijitokeza katika ukurasa wa Fountain Gate FC wakitoa maoni yao katika chapisho hilo ambalo lilionyesha wamecheza mchezo wa kirafiki, na miongoni mwa machapisho ambayo alisema yupo huyu Chama Chaz. Yeye alisema kwamba semeni mmecheza na wazee hadi Boban yupo. Bila shaka alimuona Haruna Moshi Boban katika timu hiyo ambayo ilicheza na Fountain Gate FC. Kwa hiyo akasema wamecheza na wazee. Bado yule Haruna Moshi bado mtu anaupiga mwingi tu. Lakini yupo Mafioso Manuva Jeyara. Yeye alisema ya kwamba sawa, mmecheza matokeo hakuna, mbona taarifa nusu nusu kama za msiba wazee.
Jaribu kuongea kile ambacho nimekisema hapa, matokeo haya kuwekwa. Lakini yupo Kido Sports, yeye alicomment pia akasema namuona mtaalam Boban. Bila shaka Haruna Moshi Boban miongoni mwa wachezaji wakubwa kabisa kuwahi kutokea katika mpira wa Tanzania. Kama wewe ni mpenda soka, unafahamu pia namna ambavyo amekuwa na mchango mkubwa, amekuwa na historia nzuri katika mpira wa Tanzania. Yes, na sasa tuhame hapo Fountain Gate FC, twende tukamalize social site katika juma hili kwa kuangazia ukurasa wa Instagram wa Fountain Gate Dodoma ambao ni ukurasa rasmi wa shule ya awali na msingi ya Fountain Dodoma, inapatikana Mlima C pale mkoani Dodoma. Hapo pia tunakumbuka wiki hii kulikuwa na heka heka za zile za uchaguzi wa serikali ya wanafunzi, na bila shaka ambao walifuatilia mitandao hiyo ya kijamii walishuhudia watoto mbalimbali ambao wanaandaliwa kuwa viongozi wa kesho, wakiweza kuchaguliwa wengine kwenda kuongoza katika madarasa mbalimbali. Lakini katika harakati zote yupo mtoto ambaye alivutia watu kweli kweli, ni binti mdogo wa darasa la awali ambaye yeye alichaguliwa kuwa kiranja mkuu msaidizi, binti mdogo sana ambaye bila shaka mara baada ya kuchapisha chapisho lake na video yake watu walivutiwa sana. Umri mdogo, confidence kubwa ya kuongea. Na mimi nikasema isiwe shida nikupitishe kwa sekunde chache, hebu itizame hiyo video ya mtoto mdogo akiwa anajieleza kwa kujiamini namna hiyo.
My name is Megan Anasha Kiamba. I am from Unit Rhino. I have been chosen as Assistant Head Prefect. I'll help my pupils at our school. This is fountain of knowledge, wisdom and talents.
Yes, bila shaka umemuona binti mdogo anaitwa Megan Kiemba ambaye yeye amechaguliwa kuwa kiranja mkuu msaidizi katika darasa la awali, na ambapo amezungumza kwa kujiamini hadi unasema yes. Walimu wanafanya kazi kubwa sana kuandaa taifa la kesho kupitia Fountain Gate Academy. Mwanao pia anaweza kuwa bora kwa ajili ya maisha yake ya kesho. Hapa pia kama ambavyo nimekuambia, chapisho hili cha kwanza, video hii ilitazamwa na watu takriban 2000 katika ukurasa ule wa Instagram wa Fountain Gate Dodoma. Watu takriban 2000 na zaidi wametazama video hii, binti mdogo akiwa anaonyesha ujasiri mkubwa kweli kweli. Lakini kubwa zaidi namna ambavyo watu wametoa maoni wakipongeza kile ambacho amekifanya binti huyu mdogo. Yapo maoni mengi sana ambayo yametolewa, lakini machache kati ya hayo yupo hapa Mary Hardware Dodoma. Yeye anasema kwamba wow, nyota njema ndo hii sasa. Anajiamini sana kwa umri wake, yuko vizuri sana. Keep it up baby girl, rais wa baadaye. Bila shaka jaribu kupongeza kile ambacho amekionyesha mtoto mdogo, akionyesha kujiamini kwa kweli. Lakini pia hapo maoni mengine kama unavyoona, kuna yale ya makopa kopa, macho ya upendo yanaonekana hapa. Lakini yupo hapa Neema Kayugwa, yeye alicomment akasema, kaka bendera Tanzania pale, akasema taifa la kesho, hongera. Bila shaka unaweza kuona namna ambavyo watu wamejitokeza kutoa maoni yao mara baada ya binti huyu kuonyesha ujasiri alipokabidhiwa kuongoza darasa lile la awali katika shule ya msingi na awali Fountain Dodoma. Nataka mwanao apate ujasiri kama huu, basi mlete katika shule za Fountain Gate umuandae, kwani katika siku za usoni tunahitaji vijana jasiri kweli kweli ambao wanaona pia wanakuwa na maono mazuri kwa ajili ya wenzake. Kufika hapa tunafika tamati ya Social Site katika siku ya leo. Ulikuwa nami Kipo Benedicto. Bila shaka ulikuwa na wakati bora sana sana kuweza kutazama yale yote ambayo yamejiri katika mitandao ya kijamii ya Fountain Gate Academy. Nikutakie Jumapili njema. Bye bye mpaka wiki ijayo.